Nisomee haraka. Muda usiishe kabla.
Wakumbushe mambo hayo,
Wakumbushe mambo hayo.
ukiwaonya machoni pa Mungu, wasiwe na mashindano ya maneno
Ukiwaonya machoni pa Mungu. Tusiwe na mashindano ya maneno hapa
ambayo hayana faida,
ambayo hayana faida kwa hawa wasikilizaji. Wacha.
bali huwa
Waachie hapo. Waachie hapo. Matendo ya Mitume 18:28. Maandiko yanasema nini? Tufundishe. Act chapter 18 verse number 28. Huyu akinifungulia hiyo ndio na mimi nijaribu kuokoa wakati. Unajua hapa ni lazima uwe mjanja. Akinifungulia hiyo, maana aliwashinda
Inasema hivi,
Mbele ya watu wote.
Wayahudi. Haya. Akionyesha
Akionyesha kwa maneno ya maandiko ya kuwa Kristo ni Yesu, Yesu ni Kristo.
kwamba kumbe unapotumia maneno ya maandiko ni kama okay. Hebu niweke vizuri hiyo. Paulo ametuambia sio mambo ya kushindana. Luka anapoandika anatuambia Paulo aliwashinda Wayahudi kwa njia ya maandiko, akionyesha kwamba Yesu ndiye Kristo. Shika hiyo point. Sasa nataka tuende katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 5 na mstari wake wa 18 na 19. Nisome pole pole. Sura yake ya 5 mstari wake ni wa 18 na 19. Soma ndugu yangu.
Ikasema hivi, kwa maana amini nawaambia,
Ikasema aje? Sasa ni Yesu anaongea, sikiliza. Sasa excuse. Sasa ni Yesu anaongea.
kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja wa Torati haitaondoka hata yote yatimie.
Amini nawaambia. Alafu sikieni, katika Torati yodi moja wala nukta moja haiondoki hata yote yatimie. Unajua mule mstari niko na kiu sana nayo ni mgani? 19 soma. Ngoja mtumishi, ngoja niweke vizuri.
19.
Ngoja.
Basi mtu yeyote atakayevunja amri moja
Basi mtu yeyote atakayevunja sheria moja
katika hizi zilizo ndogo
katika hizi zilizo ndogo, sikiliza, ngoja, katika hizi zilizo ndogo, hizi 10, zile 612 ambazo zilikuwa pembeni ya sanduku, Ark of the Covenant, hizo haziongelei kwanza. Mimi naongea kuhusu 10 commandment. Niangalie ni nani alizipeana, zinatupeleka aje, mwishoni tuko nazo. Endelea mtumishi.
na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa
Na kuwafundisha watu kuvunja hizo sheria, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa nani?
katika ufalme wa mbinguni.
Yaani ina maana nyingine, mwenye anafundisha watu kutotii sheria 10 za Mungu mbinguni haonekani. Endelea.
Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha,
Naye mtu anayezifanya na kuzifundisha, anayezitenda na kuzifundisha.
huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni.
Unaona huyu? Huyu mimi sina ubaya. Mimi sina ubaya. Haya. Wacha twende sasa tusikie. Swali. Amri za Mungu ni nani alipeana? Unajua swali lazima tujiulize. Sasa hii sitaki tusome, nataka niweke kidogo, alafu sasa niingie kwa fundisho. Unajua unapoangalia kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Kutoka sura ile yake ya 3 na mstari wake wa 13, sikia hapa. Mungu anapotuma Musa, Mungu, sikieni hapa point, wacha niweke vizuri. Mungu anapotuma Musa anamwambia hivi. Ushika hapa venye nataka kuweka nini vizuri. Anamwambia hivi Musa, sasa nitakapofika kwa wana Israeli mahali pale Egypt, mahali pale Misri, nitawaambia ni nani aliyenituma. Sasa utawaambia hivi niishivyo. Sasa hiyo maneno hiyo hebu nisome.
Musa akamwambia
Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuwaambia Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake ni nani?
Aje? Wata alafu kwa sababu miaka 400 sio na 30 kwa jangwani.
Niwaambie nini?
Miaka 400 imeisha. Unapoangalia kitabu kile cha Mwanzo, usiende hapo. Kitabu cha Mwanzo 17 mstari wake wa 12, Ibrahimu anaambiwa na Mungu, kizazi chako wataenda kwa nchi geni na watakaa miaka 400 30 kwa jangwani. Nitakapofika niwaulize, waniulize huyu Mungu ambaye amenituma ni nani? Nitawajibuje? Kimbia 14.
Mungu akawaambia Musa, mimi niko ambaye niko, ambaye niko.
Mimi niko ambaye niko. Hebu kidogo. Hebu tukimbie Injili ya Yohana sura yake ya 8 na mstari wa 58. Yaani John of Gospel chapter 8 verse number 58. Sasa sikiliza. Miaka imesonga, miaka imesonga, na ni kweli miaka imesonga mpaka ikafikia mahali Yesu akazaliwa. Sasa Yesu katika umati wanahojiana na Wayahudi.
Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, yeye Ibrahimu asichakuwako, mimi niko.
Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, yeye Ibrahimu asijakuweko, mimi niko. Kwa hivyo swali, Yesu ndiye Mungu ama Mungu ndiye Yesu?
Wacha tuweke vizuri ye. Hiyo sasa ni topic ya siku nyingine. Yesu ni Mungu kwa njia ya kurithi jina la Mungu, na Yesu alitoka kwa Mungu. Yesu alitoka kwa Mungu. Sitaki kuingia hiyo ni topic kando. Kwa hivyo Mungu anapotoa sheria ni Yesu anatoa. Swali. Sasa Yesu amekuja hapa ulimwenguni, yeye na ndiye alitoa sheria pale katika mlima Sinai, kitabu kile cha Kutoka sura ya 20 kuanzia mstari wake wa kwanza hadi mstari wake wa 17, na kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa 4 hadi wa 21. Swali, anapokuja hapa ulimwenguni huyu Yesu ni yeye anatangua Torati, yaani ni yeye anajibadilisha. Oh, mtumishi, nimekuona mahali ulikuwa umelenga hapo. Nimekuona. Oh, kumbe 5:17 inasema hivi: msidhani nalikuja hapa ulimwenguni kutangua Torati na manabii. Ra, sikuja kutangua bali kutimiliza. Haya, mbe mnajuanga hiyo.
Kutimiliza.
Sasa swali, Yesu alishika sheria za baba yake? 15:10 Injili ya Yohana. Anza mstari wa 9. Nimesema Injili ya Yohana 15 mstari wa 10. Maandiko yanasema nini?
Mstari wa 10 inasema hivi.
Sema.
Mkizishika
Anza 9.
Verse 9. Inasema hivi, kama vile Baba alivyonipenda mimi.
Na sio sasa inasema ni Yesu aliongea, Yohana akanakili hayo maneno. Tunaelewana? Sema sasa.
Kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu.
Alafu Alafu
Mkizishika amri zangu,
mkizishika amri zangu,
mtakaa katika pendo langu.
Mtakaa katika pendo langu, nami
kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba,
kama vile mimi navyo nilivyozishika amri za Baba, Baba yangu, Nitakuwa katika pendo lake.
na kukaa katika pendo lake.
Kumbe Yesu alipokuja hapa, maana Yesu sasa amezaliwa akiwa mwana wa, sikilizeni, Yesu alizaliwa akiwa mwana wa Mungu hapa duniani na Maria, kitabu kile cha Injili ya Mathayo sura yake ya kwanza na mstari wa 21, ujumbe unapoletwa. Lakini kabla hajazaliwa hapa duniani angali mwana wa Mungu. Shika hiyo point. Yesu kama hajazaliwa hapa ulimwenguni angali mbinguni mwana wa Mungu. Kumbe mbinguni kuna baba na kuna mwana. Wacha tuachane na hiyo. Kwa hivyo anapozaliwa hapa ulimwenguni, unapoangalia kitabu cha Ibrania anasema ameundiwa mwili, anakuja kuendeleza. Swali. Amri 10 kwani hizo zenyewe ni nini? Amri 10, hata kabla tujasoma maandiko, ni tabia ya uungu. Hiyo ndio tabia ya Mungu. Amri 10. Ndugu yangu Fred tumejuana na yeye, na nyinyi mtanipatia majina yenu. Najua nimeshika haraka. Haya. Kumbe amri 10 ndizo sheria za Mungu. Sorry, ndio tabia ya Mungu. Na ni sura ya Mungu. Naweza weka hivyo. Niulize kwa nini? Okay, si hiyo nikikuwapeleka huko nitawapotesha kidogo. Mbali iko hii. Yesu anapokuja hapa ulimwenguni, wewe ulikuwa wetu kabisa. Nimekuona. Nitaongea baadaye nyuma ya hema. Anapokuja hapa, anapozishika sheria za Mungu, anapofanya matakwa ya Mungu, anarejesha sura ya Mungu iliyopotea katika wanadamu. Shika hiyo. Hiyo ni fundisho kana. Kumbe ulikuwa wetu kabisa. Najua ninaenda nikikukamata tu pole pole. Haya, swali. Hebu twende katika kitabu, wacha nirudie kidogo. Hebu twende katika kitabu cha, kabla sijarudia, wacha twende kwa kitabu hiki. Nipe Warumi 7, unipe mstari wa 7, tutasoma 12 na 14. Warumi 7, unipe 7, 12 na 14. Maandiko yanasema
7, 12 na 14.
Hapana, hapana, 7 7.
7 7.
Nisemeje basi?
Alafu Torati ni dhambi?
Torati ni dhambi? Hasha.
Hasha.
Walakini singalitambua dhambi ila kwa sheria.
isipo Kwa sheria. Kumbe sheria
Singalijua kutamani kama Torati isingalisema usitamani.
ni haingekuwa Oh, kumbe Torati kama haingekuwa inasema, kama haingesema usitamani, huyu mtu angejua unajua sitaki kuingia hiyo sana maana mtumishi ameiweka, nataka kurukaruka. Kuna mahali nakimbia pale mwisho, kuna mahali nilikuwa nadhani utagonga. Haya. Sasa hebu nipe mstari wa 12 inasema nini?
Inasema basi Torati ni takatifu.
Basi Torati ni takatifu.
Na ile amri ni takatifu.
Na ile amri ni takatifu.
Ni ya haki na njema.
Aya, na ni ya haki tena ni njema. Ile Torati. Ile amri ni ya haki, ni takatifu na tena ni njema. Mstari wa 14 unasema nini?
Inasema kwa maana twajua ya kuwa Torati asili yake ni ya rohoni. Bali mimi ni mtu wa mwilini.
Nikauzio.
Nimeuzwa chini ya dunia.
Unajua Kiswahili yangu ndio najaribu kutafuta. Wacha niwachekeshe. Mimi ni mtu wa standard 3. Sasa hata Kiswahili yangu darasa la tatu. Darasa la tatu. Niambia ule jamaa mwingine, ule rafiki yangu akacheka sana. Darasa la tatu. Haya. Sasa kumbe Torati, yani chanzo chake ama mwenye kuitunga, mwenye kuipatiana ni Roho. Swali, Roho ni nani? Si ni Mungu? Injili ya Yohana usome, Injili ya Yohana 4:22. Kumbe Mungu ndiye Roho, ndiye alipatiana hizo amri. Kumbe amri ni za kiroho. Hebu nikuwekee hii kwanza. Hebu nikuwekee hii. Zaburi 103 na mstari wake wa 14. Hebu sikia hapa. Sisi ndio tunavunja sheria ya Mungu. Lakini malaika hawavunjangi. Wacha uone. Hebu nipe. Zaburi 103 na mstari wake wa 14. Maandiko yanasema nini? Yaani Psalms 103. Oh, verse 14, eh? Nasema nini? Nipe 20. Mstari wa 20.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Mhimidini Bwana, enyi malaika zake, ninyi mlio hodari, mtendao neno lake, mkisikiliza sauti ya neno lake.
Muhimidini Bwana, enyi malaika zake, nyinyi mlio hodari katika kutenda, Haya. Hebu tupe kitabu kile cha Yakobo sura yake ya 2 na mstari wake wa 10, alafu usome 12. Niweke 10 vizuri, alafu 12.
Inasema hivi.
Sasa ni Yakobo anaongea.
Maana mtu awaye yote, atakayeishika sheria yote,
Maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote, ngoja, ila akajikwaa kwa neno moja amekosa juu ya yote. Ngoja, sikuwa nataka kumalizia, lakini namaliza haraka ndio niweke hivi. Kumbe mtu atakayeshika sheria hii haui, hazinzi, haibi, hatamani, si mseme ingine. Na anashindwa kushika hii ambayo ni hii ni ya saba, ya Sabato. Kumbe amevunja yote. Zote amevunja. Hebu tupe kitabu cha Luka sura ya 4 na mstari wake. Tutarudi hapo. Hapo tunarudi. Sura ya 4 ya Luka na mstari wake wa 16. Maandiko yanasema, hiyo ni fungu ambalo tumezoea. Soma.
Inasema hivi.
Inasema aje?
Akaenda Nazareti.
Yesu sasa akaenda Nazareti.
Hapo alipolelewa.
Hapo alipolelewa.
Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi Wacha hapo mtu nisikuchoshe. Kumbe desturi yake ilikuwa kuingia sinagogi siku ya Sabato. Ndiposa mwalimu akatufundisha akatuambia Yesu alikuwa amezoea kufanya, ni kama alikuwa amezoea kufanya mazoea ama alikuwa na mazoea ya baba yake. Kumbe Yesu ameshika amri. Anasema tushike amri kama tunampenda. Hebu nipe 14 15 Injili ya Yohana hiyo hiyo. Kabla turudi Yakobo. 14 15. Yesu anasema nini? Mkinipenda. Sasa ni Yesu anataka, angalia, angalia. Sasa Yesu ako katika sehemu ile ya kati katika ministry yake. Anawaambia wanafunzi wake, mkinipenda mtazishika amri zangu. Sikia hapa. Hebu turudi Yakobo 2:12 inasema nini?
Mbili inasema hivi.
Aje?
Semeni ninyi.
Semeni ninyi sasa venye tunaongea ama watu venye wanaongeanga huko.
Na kutenda kama watu watakaohukumiwa kwa sheria ya uhuru.
Kumbe watu hizi sheria, amri za 10, hizi 10 ambazo huwa watu wanacheza nazo, hizo hizo ndizo watakuja kuhukumiwa nazo. Shika hiyo point. Ukisahau na hiyo umepoteza yote. Ukishika hiyo yote umeshika. Ufunuo 14:12. Maandiko yanasema nini? Watu wanaomngoja Yesu aje hivi karibuni wako na sheria zake.
Inasema hivi. Hapo ndipo penye subira ya watakatifu.
Alafu
hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Sasa sikilizeni hapa. Unajua watu wanaoishi zama hizi, wanaomngoja Yesu hivi karibuni aje mara ya pili, ni lazima wawe wako na amri za Mungu ndani yao ama sheria za Mungu ndani yao na ushuhuda wa Yesu. Tunapatana lakini wanaomngoja mara ya pili aje hivi karibuni. Sasa swali. Zamani unapoangalia kitabu cha Kutoka sura yake ya 25 na mstari wake wa kwanza, ukianza mstari wa 9 haswa, Musa aliambiwa nini na Mungu? Aliambiwa hivi, eh? Wanane, wanane. Tumishi, nirudisha haraka haraka. Haya, mstari by the way ni wanane, ni wanane vizuri kuweka vizuri. Maana sasa hapo ndio anaanza kuambiwa. Haya, hebu tusome.
Watu wote wakaitikia pamoja wakisema.
Hapana, nimesema Kutoka 25 na mstari wake wa 8. Maandiko yanasema nini?
Nao na wanifanyia Patakatifu.
Nao wanifanyie. Sasa Mungu ana
Nao na wanifanyie upatakatifu.
Endelea sasa.
Ili nipate kukaa kati yao. Na sawa sawa na haya yote nikuonyeshayo,
Mfano wa maskani na mfano wa vyombo vyake vyote ndivyo mtakavyovifanya.
Wacha hapo. Sasa sikiliza hapa. Musa baada ya kutoka huko Misri wakiwa jangwani, akaambiwa na Mungu, utanijengea mahali. Unapoanza mstari wa kwanza, Mungu anaagiza wana Israeli kupitia Musa walete mali. Ililetwa mpaka ikajaa. Nataka kuweka fundisho hapo kidogo hapa. Kwa hivyo Mungu akaambia Musa, wanijenge, unijenge mahali ambako nitakuwa nikikaa nanyi ama nitakuwa nikikaa kati yenu. Sasa Musa akakusanya hizo dhahabu na fedha na miti sijui na nini zote na akajenga. Alipomaliza kujenga, sasa swali, hii hekalu ilikuwa inaashiria nini? Ni nini kilikuwa kinaendelea? Hii hekalu ilikuwa hivi. Hebu shika hii point. Hapa ukipoteza tena umepoteza yote. Ilikuwa sehemu mbili. Sehemu ya kwanza patakatifu na patakatifu mno, yaani the holy place and the most holy place. Sikiliza hapa. Kuhani hapa alikuwa anaishi kila siku kila siku akitoa makafara. Frederick alikuwa ameniingiza hapo, tulikuwa tumeongea hapo, hamkujua. Tulikuwa tunaongea kidogo kidogo kupitia. Kwa hivyo alikuwa anaishi hapa kila siku kila siku akitoa makafara za wana wa Israeli. Lakini sehemu ya pili alikuwa anaingia siku moja kwa mwaka tarehe 10 na mwezi wake wa 7 kupitia kitabu cha Walawi. Hata sikiliza hapa. Sasa hii hekalu iliyoko hapa mbinguni ilikuwa inaashiria gani? 11:19 kitabu cha Ufunuo.
11:19 inasema hivi.
Nasema nini?
Kisha hekalu la Mungu
Sasa ni Yohana wa Ufunuo na ni kitabu cha Ufunuo kinaenda kufungwa. Hii historia ya dunia inaenda kufungwa.
lililoko mbinguni.
Sasa Yohana anasema, ngoja mtumishi. Sasa Yohana anasema kisha hekalu, soma. Kisha
Kisha hekalu la Mungu lililoko mbinguni ikafunguliwa.
Sio hata kusoma haraka.
Kisha hekalu la Mungu lililoko mbinguni.
Wachia hapo. Kisha hekalu la Mungu lililoko duniani. Ah, kumbe umeshika.
Mbinguni.
Mbinguni
likafunguliwa.
Na
Na sanduku la agano.
Wachia hapo. Sanduku la agano likafanyika nini?
Lake
likaonekana Yohana wa Ufunuo anasema kisha hekalu la Mungu lililoko mbinguni likaonekana, sorry, likafunguliwa na ndani yake kukaonekana sanduku la agano.
ndani ya hekalu lake.
Swali, katika hii hekalu sanduku la agano lilikuwa first apartment ama second apartment? Kumbe liko hapa. Asante, hiyo mmepata. Sasa swali, sanduku la agano huko ndani yake ni nini kilikuwa? Mambo ya Nyakati wa Kwanza 5 na mstari wake wa 10. Maandiko yanasema nini? Asante. Tani kama nimemaliza tu. Umenifanyia favor hapo. Najua tu. Tutakapokutana.
Deuteronomy 5 verse.
Wa Mambo ya Nyakati wa Pili 5:10 nasema nini? Chronicle. Chronicle.
Hamkuwa na kitu ndani ya sanduku.
Alafu Alafu
ila zile mbao mbili. zilizotiwa Musa huko Horebu.
Horebu.
Bwana alipofanya agano na mwana wa Israeli.
Wachia hapo. Wachia hapo, nyingine ni ya nyumbani. Kumbe katika sanduku la agano kabla halijawekwa ile fimbo ya Haruni na ile nyungu ya mana, kitu kilichokuwekwa hapo ni nini?
Mbao mbili za mawe.
Sawa, asante sana Kakaroga kwa sababu ya kueleza vizuri sana.